Guys, sijui kama umeweza kuona hiyo video ya DJ Fatxo, amekasirika mbaya sana. Yaani ameita watu sijui mathegetha itina. Sasa hiyo inamaanisha nini? Ai, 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 hebu sikiza hapa.
Hey, nĩ ndokĩrio na ndokĩrio nĩ kĩhĩ gĩkĩ kĩmũthondekagĩra mbica cia mũnyitanĩte mwendaine cia AI cia ũhĩĩ gĩtagwo anga Nicky Honest. Nicky Honest, nĩ njũĩ tiwe wĩ ũreĩra ũpost kĩrĩa ũrapost. Nĩ ndona wani post page-inĩ yaku wanji kuga atĩ hii kesi ya Fatxo ikiisha ndo atapata amani. For your information, I don't have any ongoing case. Ndirĩ ndakinya igoti na ndirĩ ndanyitwo na ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ. Kuga na kũnjigĩrĩra marĩa mugaga ti kuga nĩ hana ũguo. But listen to me. We na arĩa magũtũmĩte nĩguo mũgerie. I know you're trying to shape a certain opinion. You're not trying, mũrageria gũkunĩka maũndũ by gũcokia. Nĩ mũĩ rũgano rũrĩa rũngĩtũma rũngĩkunĩka rũrũ rĩ, nĩ mũĩ no rwakwa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũkirĩire for such a long damn fucking time, but it's the high fucking time you pull my damn fucking name out of your fucking mouth.
Eh,
Muherie rĩtwa rĩakwa kanua-inĩ kanyu.
rada.
Itici.
Wameitwa majina mengi, mathegetha itina, sijui iti. Sasa hizo zote ni matusi. But najaribu kuunderstand ile uchungu iko na huyo jamaa. I don't know what happened in between him. Mimi sijuangi hata ni hii huanga watu wanamuulizia because mimi huanga nasema kaa kuna shida iko watu wapelekane kwa koti na koti ikishaamua venye ishaamua, we just move on. Hatutaishi kwa story moja. Now, there is a lot of drama happening na ile story inajaribu kufunikwa ni ya Wakiruba beef with Wanja Nyarari na Moses Kuria kujaribu kuexpose the location ya Baby Top, akasema Baby Top anafaa kurepiwa. Hiyo story imeleta joto ya kisiasa. Hiyo story pia imeweza kuleta a lot of drama. Kumbuka DJ Fatxo kwao ni Nyandarua na this week Nyandarua uchaguzi here we come. Uchaguzi here we come. Tunajua favorite ni DCP. Tunajaribu kutafuta venye UDA itaingia hapo kati. Sisi kama Moses Kuria tunajaribu kuingia tunya oka Moses Kuria useless. Moses Kuria is one of those particular politicians mi nasemanga hawananga akili. Moses Kuria anaweza tafuta crowd in any way, hata kaa inamaanisha ataenda kurape sijui nani. Moses Kuria anakuanga daimono, yani ni kashetani tu kiplani. People keep on saying that Moses Kuria is doing good things for the mountain people. Ni sisi huanga hatuoni. I want you to tell me anything good that Moses Kuria has done. I want you to tell me anything good Moses Kuria has done. Hata mi ningetaka kujua because Moses Kuria huanga analipa bloggers wengine walete drama online. Nimeona Nick Honest ameanza kuchokoza watu, kusumbua watu all of a sudden. Anataka kutrend with this particular story. But immediately Wakenya wameweza kuretaliate wakasema haa, hapa kuna game tunachezewa na Wakenya wakarealize haraka faster, ndio maana wamejitoa kwa hiyo ngori. There is something I want to say here because it's very very important. Watu wa mlima huanga tunatumiwa vibaya, tunaonekana kaa watu ovyo. Sijui ni upole tunakuanga nayo ama ni nini, because these particular people take us for granted, especially the politicians. Ha? Mtu anakuja hapa anajifanya venye ako interested with the mountain people, anawa promise vitu nyingi sana, but at the end of the day mnatoka kono with nothing. But hawa watu walitokelezeanga wakasema, "Oh, I'm going to do this and this and this for the mountain people." Where? Can you show me any development yenye these particular leaders wameweza kufanya?
Akina Moses Kuria, isipokuwa kuzungusha mdomo na kuzunguka nikaa watu wanafinywa kwenye haga. I don't know. It is crazy. Very crazy. Naangalia mambo zingine zikifanyika hada najiuliza guy. Huku kuna kana tutawahi fika. Okay. I have a part 2 ya story ya Wanja Nyarari and Muthoni wa Kiruba. But kama huku watch ile video ambayo nilikuwa nimeweza kumake, enda hapo tu chini uweze kuiwatch ili uweze kuelewa what has been happening. Wanja anakuanga kadaimono fulani, anafanyia gava kazi na because ameweza kuambiririwa an opportunity by the government when it wins the next elections, ndio anajaribu kuplay the part. Wanja Nyarari, akina Ngaruiya, Moses Kuria, hao wanakuanga kwa basi moja doing nonsense thing, nonsensical things just ili kufurahisha ati William Samoei Ruto. Na ushawai notice hizi visanga zote huanga zinafanyika Ruto akiwa hako Kenya. Wakati Ruto ametravel, kuna tu drama huanga tuna happen. Dennis Itumbi ni yeye huanga ana coordinate, sijui nani aende ashikwe, sijui nani aende ashikwe. Okay. Shokora ya Nairobi jana usiku aliweza kulipwa 20,000 Kenya shillings ili aweze kutusi Wakiruba. But Shokora ni mjanja, hakufanya hivyo. Alijifanya mlevi, akaambia Moses Kuria jidinye. I'm not going to send that particular money. I have a video to prove that. Kiza hii conversation hapa. My guys. Very, very
Halo?
Ĩĩ mũnene.
Ndũgĩtũme mbeca?
Mbeca cia kĩ?
Iria ngũgũtũmĩire.
Ah, niĩ ndingĩanĩka Baby Top, nĩ Baby Top nĩ mũrata wakwa na ndingĩtĩkĩra kũmwanĩka na ndeto cia maheni mũnene, ndingĩtĩkĩra kũmwanĩka na ndeto cia maheni, nĩ ndarega.
Tiga acio Yaku njokeria mbeca tu.
Ĩĩ, na nĩguo kũharĩte nĩ thirikari ũrĩa tũtindĩkĩte rĩu mbeca gũtirĩ, rĩu icio nĩ nyuire.
Ikara ũguo my friend, ũkũnjĩra.
Haya.
We Moses ketha ici.
Guys, that was a video nilikuwa nataka kukuonyesha chenye ina happen. Umesikia sauti ya Moses Kuria, umeona the recorded video, what was happening. So people are evil out there. So evil. So evil. Na ndio naona wamejaribu kufinyiria na kukanyanga DJ Fatxo. Oh my God.
Muoyo mwageria o rĩrĩ ndecokia na Ngai anjokia rĩngĩ industry-inĩ mũtũme bloggers icio mũratũma mũrenda kũnjiga thĩ rĩngĩ niĩ. I rather die than tũbĩcane na ũndũ ũcio rĩngĩ. You never, I'll never give you a platform ya gũkĩraga mũndũ ciri kũnuma ũkanuma. I won't allow it. Na nye ĩno nĩ weka wega nĩ gũ pull down that post. Pull it down and put my face and my name out of your mouth. Okay?
Eh. Hiyo ni punch. Mm? Hiyo ni punch. Ati ameitwa nini Kipchoge? Ameitwa Kipchoge of all the things, yeah? Nicky Honest yoka haha. I don't know. Hey, Nicky Honest. Mbona uko hivyo shwari? Mbona uko hivyo? Mbona unaenda tu kuchokoza kijana wakati tu ameamuka, ameanza kujitayarisha kurudi kwa industry. Unajaribu tu kumweka chini. Hai shwari. Saa zingine tukuange fair. Tukorwo fair. Very fair. I think itasaidia. But hii ya kwenda kusumbua msanii, unajaribu kumweka chini. I don't think the word is so fair. So guys, on the next episode, kuna story nataka kuwaguzia, the Betty Bayo drama is back. Huh? Because sio mimi nimetaja, kuna kitu ambayo imefanyikia Tash Gitau, anajaribu kumanipulate watoto. I don't know kama mweza kusikiza hiyo story. Na hii story imeweza kukuja na sisters wa Betty Bayo, ni wao wamekuja kwa social media wakaanika the version of the story.
Mambo ni mengi. Mlikuwa mnadhani ya Tash ni malaika? I think kila mtu anakuanga na weakness zake. Yaani mambo ni mabaya. Eh? Shukte. Tuonane on the next episode. Eh? Ndio nimerudi. Ndio nimerudi. Today it's on 18th June 2026 on a Thursday. Bye bye.